Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ni Agasti 9 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Naitwa Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, moja kwa moja tunakwenda kuanza kipindi chetu cha magazetini leo, na mkononi tayari ninalo gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa zaidi wanaandika Samia nataka tija kilimo, agiza mfumo kuuza mazao nje, bei mbolea ipungue, ahimiza vijana soko la nyama, CCM yampongeza. Ni habari hizo zilizopewa uzito kabisa katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine, Habari Leo wanaandika sheria kurekebishwa kuongeza viwango bandari, na nyingine anasema Majaliwa aita vijana kuzitumia fursa. Ni habari hizo katika gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine nasema bei petroli dizeli Zanzibar ya panda. Ni habari hizo katika ukurasa huu wa mbele. Habari nyingine ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa Habari Leo ni ile inayosema Samia wafariji kwa tiba wazazi waliofiwa na watoto wanne. Ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema kanisa ubalozi wamtafuta Mtanzania aliyetekwa. Haya ni habari hizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo ukurasa wa michezo, habari kubwa zaidi wanaandika Yanga Azam ni kisasi Tanga leo. Ni habari hizo, lakini wanasema Onana aanza tambo Simba. Ni tambo za namna gani? Basi ukipata gazeti lako la Habari Leo utaweza kujuzwa zaidi. Tukienda gazeti Uhuru, gazeti Uhuru habari kubwa zaidi wao wanaandika Rais Dr. Samia atoa maagizo 88. Ni maagizo gani hayo? Basi ukisoma gazeti lako la Uhuru utaweza kuyajua. Lakini habari nyingine anasema Majaliwa aagiza taasisi kutenga 30% za wajasiriamali. Habari nyingine nasema serikali kuwatibu VIP wazazi wa watoto wanne waliofariki katika ajali. Ni ajali ile iliyotokea kule mkoani Pwani ikaondoa ile familia ya watoto wa mzee Msuya. Haya, habari katika upande wa michezo wa gazeti la Uhuru, gazeti Uhuru habari kubwa wao wanaandika ni kivumbi leo, ni kivumbi leo. Kule Tanga nyasi zinaenda kupata shida kidogo leo Azam na Yanga wanapoenda kumenyana. Habari nyingine anasema Fountain Gate Princess mambo safi. Nkunku nje miezi 4. Ni mchezaji wa wapi huyo? Basi ukisoma gazeti lako la Uhuru utaweza kujua zaidi. Gazeti Nipashe, gazeti Nipashe wao habari kubwa wanaandika Samia atoa maelekezo mapya uuzaji chakula nje. Wafugaji Mbarali kulipwa fidia bilioni 26 kupisha hifadhi, ruzuku ya mbolea. Haya, ukisoma gazeti la Nipashe basi utaweza kupata habari zaidi. Lakini habari nyingine anasema Chalamila aongoza mamia kuaga miili ya dada watatu. Ni habari hizo katika gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine anasema Askofu Munga, nimenusurika niko salama. Ni habari hizo katika gazeti la Nipashe. Ukienda upande wa michezo, gazeti hili la Nipashe upande wa michezo, habari inasema Gamondi atoa sababu ugumu mechi ya Azam leo, lakini ajivunia kikosi imara na kipana ambacho kinaweza kumpa matokeo wakati wameacha dash dash dash. Haya, kwa hiyo ukisoma gazeti lako la Nipashe utaweza kupata habari hizo. Lakini habari nyingine inasema Robertinho Van Pulgin wawaachia kazi wachezaji ngao. Haya ni gazeti la Nipashe hilo. Gazeti Majira, gazeti Majira wao habari kubwa wanaandika Samia hatujafunga mipaka kuuza mazao ni yanayouzwa nje, asema serikali inataka mfumo unaoeleweka, azipa taasisi 4 maelekezo, azidi kukipa kipaumbele kilimo. Ni habari hizo katika gazeti hili la Majira. Gazeti Majira habari nyingine anasema Dkt. Mpango aanika mikakati ya Tanzania. Ni habari hizo katika gazeti la Majira. Haya, tukienda gazeti la Majira upande wa michezo, gazeti Majira upande wa michezo habari kubwa wao wanaandika Azam Yanga hapatoshi ngao ya jamii. Ni wapi huko? Basi ni Mkwakwani jijini Tanga, ambapo timu hizo mbili zinaenda kumenyana huko. Lakini habari nyingine inasema ligi kuu Zanzibar kutimua vumbi Septemba 9. Haya ndo wataanza hao Zanzibar ligi yao. Basi tukienda gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi, habari kubwa ambazo zimepewa uzito katika ukurasa wa mbele kubwa zaidi wanasema mageuzi kilimo uvuvi, ni habari hizo. Lakini wanasema safari ya mwisho ya Dr. Nora Diana Sia. Haya, ukionyesha majeneza matatu ya ndugu wa familia moja waliopoteza maisha hivi karibuni katika ajali kule mkoani Pwani. Haya. Mwaka mmoja wa maridhiano Chadema CCM, ni habari hizo zimepewa uzito katika gazeti la Mwananchi. Tukienda gazeti Mwana Spoti, gazeti maalum kabisa kwa ajili ya kuandika habari za michezo na burudani, lakini wao leo ukurasa wao wa mbele habari kubwa zaidi wanasema maneno kidogo tukutane site. Ni habari hizo zilizopewa uzito katika gazeti hili la Mwana Sports. Lakini habari nyingine anasema Brazil sasa mtaielewa Simba awapa majukumu mazito Saido Chama. Haya ni gazeti hilo la Mwana Spoti. Kwa hiyo ukisoma gazeti lako la Mwana Sports basi utaweza kujua hayo. Lakini wanasema Mgunda afunguka Firi kukaa benchi. Umewekewa umo ndani na gazeti la Mwana Sports, umewekewa na ratiba kabisa ya ligi kuu bara. Tumetamatisha namna hiyo udondozi wa habari za magazeti katika magazeti yaliyotufikia hii leo. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha magazetini leo, na kumbuka au ulikuwa nami Mroki Mroki nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa heri.